Haina haja ya kuendelea kupigana kwa sababu hawa ni wageni wetu. Tasha, bring me the cargo.
Where is Tari?
You can see him.
Oh. Okay. I can't give you the cargo without Sitari. So, KB, let's go.
Kazi nzuri. Huu mzigo tutaupeleka sehemu husika, alafu tutakao tukaonane na kina Zarina, wana mzigo mwingine. Sawa, twendeni.
Marejei, hapa ni wapi?
Huku ndo pori la kifo.
Pori la kifo?
Sasa mnashangaa nini? Hili pori ndo anamiliki Bwana Tale. Wewe ukiingia huku hutoki hivi hivi.
Kwa hiyo umetuleta tuje tufie huku, si ndio?
Wewe sijaleta ili mfie huku, nyie ndo mmeniforce kuja huku.
I see. Ningejua kama panatisha kiasi hiki, nisingejaribu kunyanyua koto zangu kuja huku.
Kielele tu, nishakwambia umpendi juu unang'ang'ana kitu gani tena? Unikome wala kwa niumie huku uone.
Uumie kitu gani? Nampenda kama ungekuwa nampenda ungekuja mwenyewe peke yako. Nampenda maana kimeniwasha nije huku. Oh, sasa sikiliza, mtoto mdogo anajifanya unajua wanaume. Wewe mtu mzima ovyo kitu gani?
yaani mtu mzima ovyo,
Nampenda maana kimeniwasha nije nimtafute. Kwenda huko. Wewe sikiliza nikwambie, mimi nampenda kuliko yeye.
Unikome.
Who are you? Killer. Tony, protect her.
Mapozi, mapozi, mapozi nawe, mapozi, matikiti yamenidondokea, wanafiki wamenidondokea, mapozi, sina mapozi na
Oya mzee, mapozi tena? Hii fimbo tena ya nini?
Kaboba. Usipende kuuliza jibu ili upate swali. Uliza swali ili upate jibu.
Jamaa, kuna maana gani kusema hivyo?
Kaboba. Unaweza ukawa na macho lakini huwezi kutizama. Na unaweza kuwa unatizama lakini huoni.
Wewe usinitanie mzee. Unataka kuniambia huoni tena? Oya, hizi ngapi? Siamini macho yangu.
Boss!
Nimeona mko vizuri. Mnafanya kazi kama inavyotakiwa. Sasa basi, nawaongezeni mshahara. Baada ya 300,000 mtakuwa mnapokea 500,000 kwa mwezi. Tumeelewana?
Yes, sir.
Zarina.
Ndio mkuu.
Pita mbele. Pak.
Ndio mkuu.
Utachukua mzigo wewe na Zarina mtaupeleka sehemu husika.
Ndio mkuu.
Haya, twendeni.
Baby, hivi unajua kama usingefanya vile pale ungetushtukia eti.
Okay, ni kweli. Na mimi nilifanya vile kwa sababu nipo kwa ajili ya kukulinda wewe, ndugu yangu Fenji pamoja na mdogo wangu. Kwa hiyo lazima nifanye vile kwa sababu nilikuwa sitaki waweze kufahamu. Na unafahamu kuwa Tale anamhitaji sana ndugu yangu Fenji aweze kujiunga katika kikundi chake. Hivyo nipo kwa ajili ya kumlinda pamoja na mdogo wangu. Nipo kwa ajili yao.
Hivi unajua nini baby?
Yes.
Hivi kwani Tale ushawahi kumuona?
Oh, Tale nishawahi kumuona, lakini ni mara chache sana ndo huwa anaonekana. Mara nyingi sana ni mtu ambaye haonekani mara kwa mara. Hivyo inanishangaza unafanya kisasi kwa mtu ambaye haumfahamu. Okay. Sawa. Lakini nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha unakuwa salama.
Okay baby. Vipi?
Yes.
Bwana, leo ulale huku.
Okay. Sawa. Nasikitika kukwambia kwamba haitawezekana. Kwa sababu wasiponiona kambini itakuwa shida sana. Nadhani watatushtukia. Hivi inanibidi mimi niweze kurudi kule. Tutawasiliana.
Okay baby.
Ah, Nyau Tony.
Yeah.
Sikutegemea kukutana na wewe mahali hapa.
Okay. Nilikuwa nimekuja hapa kwa sisteri.
Yeah.
Ndo kama unavyoona ninavyojikataa hivi. Nilikuwa nimekuja kumcheck.
Ah, okay. Sijawahi kuwaona pamoja hapo mwanzo, ndio maana nashangaa kidogo, ndio maana naulizia kuta unatoka kwake wakati sijawahi kuona naye before.
Okay. Nafahamu. Ulikuwa ufahamu pia. Okay. Kiufupi tu kwamba Tasha ni mshikaji wangu. Hivyo nilikuwa nimekuja kumcheki hapo mara moja na mimi ndo najikataa kama namna hii hapa.
Oh, ni ushikaji tu, hamna kingine.
Ya, ni ushikaji tu mwanangu.
Niambie ukweli bwana.
Forget it.
Okay. Mimi nadhani pia kuna jambo limenileta hapa.
Ndio.
Nadhani nilikuwa na shida pia na mshikaji wako kama ulivyosema.
Okay, sio mbaya, sio mbaya, yuko hapa.
Yeah, sasa naomba nikuache.
Hey boy, protect her.
Okay.
G
G
G
G
G
G G uko wapi?
G
G
G
G
G
G
G mwanangu uko wapi?
G
G G mwanangu.
G
G G
G
G mwanangu.